Tutazame kuhusiana na timu ya soka ya Yanga imetangaza kucheza mchezo wa hisani dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, hii ikiwa ni mahususi kwa ajili ya kuchangia mfuko kwa watu wenye magonjwa adimu yaliyo mfuko huu unaambiwa umeasisiwa na Ali Kimara ama Ali Yanga ambaye ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Yanga.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara amesema huu ni mpango mkakati wa timu kuendelea kurudisha kwa jamii kwa namna tofauti, lakini dhima hasa ni kusaidia taasisi ya Ali Kimara inayokwenda kugusa watoto wengine wengi wenye ugonjwa adimu.
Wakati mwingine sio swala baraka tu, lakini inafanya watu waone mpira hauishii kama kusema kwenye dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo naomba sana support yenu na inshallah tutapata nafasi ya kufanya familia kwa maana ya kuja, tutaangalia kwa sababu hali yake kumleta Chamazi mgonjwa ni changamoto kubwa sana.
The team and the coach will also have an opportunity to play. As you are aware that we've got about 2 weeks break in between. So as a club, we're really excited. This match is really covering a number of aspects that we intend achieving.
Katika kurudisha kwenye jamii ambayo muda wote imekuwa ikitu support kama club lakini pia kama kampuni ya GSM. So na sisi kama GSM Foundation tutatoa mchango wetu wa takriban milioni 10 za Kitanzania kwa ajili ya kwenda kusupport Ali Kimara Foundation.
I hope a lot of media is coming to the stadium, a lot of fans, and hopefully a good game. Most important is for us qualification and for Yanga win the title.
Gloria Ndunguru, Channel 10.
Shukrani sana kwa klabu ya Yanga wakiongozwa na msemaji wake Fratello Bugatti Haji Manara na crew nzima ya viongozi kwa kulipokea hili na kuona kwamba kuna haja ya kusaidia wale wote hususan vijana, watoto wenye magonjwa adimu katika kuwasaidia kuwarejeshea furaha. Umemsikia hapo Bugatti akisema kwamba sio rahisi kumchukua mgonjwa kumpeleka labda Chamazi na kwingineko, lakini kwa kupitia foundation hii tunaamini sasa furaha itarejea kwa uzuri kabisa kwa vijana hawa. Na utakumbuka taarifa ya Ali Yanga ama Ali Kimara ilitoka hapa Channel 10, na mara tu baada ya kuaruka kwa taarifa hiyo tuliona ni jinsi gani klabu hiyo ya Yanga jinsi ambavyo waliguswa na kwenda kumfanyia matembezi kwa ajili ya kumtia faraja, lakini pia kuthamini kwenye hali yake aliyokuwa nayo, lakini kuwa na mapenzi makubwa kwa klabu hiyo ya Yanga.